Sawa. Kwenye albamu yako umeniambia ina takriban nyimbo 6.
Ndio.
Kuna wimbo ambao umemshirikisha mwimbaji mkubwa tutegemee?
Ah, hapana. Bado.
Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo zote umefanya kichoyochoyo kwanza.
Ah, sio kichoyochoyo.
Bali?
Bali ni kutaka kuonyesha ile kwamba Mungu alichokupa wewe.
Ndio.
Na najua siku zote wanakuambia lazima ujiamini kwanza, unajiamini na kile Mungu alichokupa unajaribu kukifanya kwa bidii. Unaona? Alafu zeni nina mpango huo kabisa kushirikisha waimbaji wengine maarufu.
Ndio.
Nina mpango huo nitawashirikisha na watazamaji wako wategemee kwamba yatakuja mambo mazuri, yatakuja mambo mazuri baada tu ya tamasha hili kupita tarehe 16.
Ndio.
Kuna mambo mazuri yatakuja. Endelea kufuatilia tu hapa.
Ase, kumbe ni tarehe 16 jirani tu hapa kumbe.
Endelee tu kufuatilia King Soloko, kila kitu kitakuwa kinakujia hapa hapa na unaona kabisa mambo yote yanavyokwenda kwa ajili ya kuburudika injili ya Kristo mwenyewe.
Ase.
Ndio.
Ase, hongera sana. Kumbe siku zimebakia chache sana.
Asante.
Unajua mimi nikaa najua labda mwishoni mwa mwezi huu labda kumbe tarehe 16 ni bado ndani ya wiki moja tu COVID.
Chache. Tarehe 16.
Okay, sawa.